Waheshimiwa katibu wa kanda, katibu wa mkoa, mwenyekiti wa wilaya, afisa habari, ulikuwa afisa habari wa baraza la vijana na sasa mkuu wa idara ya mitandao ya kijamii ya chama, Mheshimiwa Apollo, nitambue uwepo wako. Waheshimiwa viongozi wote, peoples, wazee wangu mlionizidi umri, shikamoni. Wale ambao mnarika sawa na mimi, mambo vipi? Ninawashukuru kwa kuitika mwito wa ghafla. Ni kweli nilitoa maelekezo kwa viongozi kwamba katika siku hizi mbili, jana na leo, ambazo nilitarajia kuwa hapa Dodoma kwa ajili ya mafunzo ya baraza la vijana la Chadema, viongozi wa kanda na mikoa wapya wa baraza, nitumie fursa hii kwa sababu tuko katika kipindi cha mapambano ya uchaguzi wa serikali za mitaa pamoja na ugumu wa ratiba ya mafunzo ya kitaifa ya baraza la vijana, nipate wasaa wa kukutana na viongozi wa hapa Dodoma mjini, niweze vile vile kutoa mafunzo kwa viongozi hapa Dodoma mjini. Na nashukuru kwamba mmeandaa kikao hiki. Asanteni sana. Awali waliniambia kuandaa kikao hiki inahitaji muda sana, kwa hiyo niwapangie tarehe ya mbele kwa ajili ya maandalizi. Nikawaambia viongozi, huo muda haupo, tumeshaingia kwenye mapambano ya uchaguzi wa serikali za mitaa. Lazima tuwe na uwezo wa kuitana kwa dharura na kupangiana majukumu kwa dharura na kufanya maandalizi kwa haraka. Kwa nikawaeleza viongozi, kama haiwezekani kwa tarehe hizi kati ya 10 au 11 takazokuwa Dodoma, basi inawezekana nisikutane na nyinyi wakati mwingine kwa sababu ya mazingira ya mapambano yaliyoko mbele yetu. Nashukuru viongozi walinielewa na wakaandaa kikao hiki. Sasa nitazungumza kwa awamu mbili ama tatu kwa muda mchache nitakaokuwa hapa, kwa sababu kanda ya magharibi wana kikao kesho cha kamati ya utendaji ya kanda mpya, viongozi wapya waliochaguliwa wa kanda ya magharibi. Wameniomba niende kutoa mafunzo kabla hawajaanza kikao chao cha kikatiba. Kwa nitawajibika baada ya kumaliza kutoa mafunzo hapa kuanza safari ya kuelekea Tabora, ili nifike usiku Tabora, nilale Tabora, asubuhi niendeshe mafunzo Tabora mpaka mchana, wao waendelee na kikao cha kamati ya utendaji, alafu nigeuze tena nirudi, pengine sijui nitalala Dodoma au nitalala wapi kwa ajili ya ratiba nyingine, kwa sababu tuko katikati ya mapambano. Lazima tuwe na uwezo wa kufanya mengi na kuwa mahali pengi kadiri ambavyo Mwenyezi Mungu atatupa baraka na ulinzi wake wa kuwepo. Kwa hiyo awamu ya kwanza nitazungumza yale ambayo naweza nikazungumza mbele ya chombo cha habari. Sasa kuna chombo cha habari hapa, na wengine mna simu zenu kama chombo cha habari. Kwa nitazungumza yale ambayo mnaweza kuwa huru kuyarusha kwenye vyombo vya habari, na nikimaliza hayo ambayo yanaweza kurushwa mbele ya vyombo vya habari, nitazungumza awamu ya pili, ambayo awamu hiyo ya pili si kwa ajili ya vyombo vya habari, sio kwa ajili ya umma, sio kwa ajili ya nje, ni kwa ajili ya nyinyi tu mlioko hapa, mafunzo nitakayotoa. Kwa hiyo awamu ya pili nitaomba isirekodiwe, Ili nizungumze mambo yetu ya ndani. Kama muda unaruhusu, nitajipa wasaa vile vile kuwasikiliza utakavyowezekana, kwa muda utakavyoruhusu. Sasa inawezekana baada ya kusikiliza, inawezekana vile vile nikawajibika kuzungumza tena. Kwa kama muda utaruhusu kuwa na hiyo awamu ya tatu, inawezekana vile nikazungumza kwa awamu ya tatu. Sasa leo nilikuja kwa ajili ya kutoa mafunzo. Na sifa mojawapo ya mafunzo, na sio hotuba ya kawaida tu ya kusikiliza tu hotuba, ni uwezo wa watu kuweka kumbukumbu ya kile kinachofundishwa. Hicho chakula cha fikra mtakachokipata, cha mawazo, cha akili. Kwa hiyo wangapi mmekuja na madaftari na kalamu? Naomba mnyooshe mikono juu kama una daftari na kalamu. Naomba msimame wale ambao mna daftari na kalamu. Nitaomba viongozi, wakati nikiendelea kufundisha, kwa sababu nimeambiwa kuna jumla ya watu 264 hapa. Rimu moja la karatasi na karatasi 500. Kwa ukiwa na rimu mbili, rimu moja la karatasi, kila mmoja anaweza akapata angalau karatasi mbili za kuandikia. Kwa lipatikane rimu moja la karatasi. Lakini pili, hii ratiba hii yenye kurasa mbili itolewe photocopy. Na tatu, muangalie namna ya kuwa na box angalau la kalamu, ili kwa wale ambao hawana kalamu waweze kuwa na kalamu wakati nitakapofikia katika hatua ya kufundisha. Kwa mtajua mtafanyaje kwa dharura, hata ikibidi baadhi yenu kutoka. Kwa mafunzo kwa Watanzania wote. Funzo la kwanza ni kwamba serikali ya Rais Samia imejiandaa kufanya hujuma kwenye uchaguzi kama hujuma ambazo walizipanga na kuzifanya mwaka 2019 za kuengua wagombea na za kuvuruga uchaguzi kwa njia mbalimbali. Wamejipanga. Na ushahidi wa kwanza kabisa ya kuwa wamejipanga kufanya hivyo ni mazingira ya kisheria, kikanuni na kimuongozo na kiratiba walioyaandaa. Sisi tuliwaambia kwamba kama mnataka kutibu majeraha ya mwaka 2019 kwenye uchaguzi wa vijiji, vitongoji na mitaa, kama mnataka kurekebisha matatizo yaliyotokea mwaka 2019, kama mnasema yale 2019 yalikuwa ya mwenda zake peke yake na yamekwenda zake na mwenda zake, tuyaone kwa ushahidi kwenye katiba, kwenye sheria, kwenye kanuni, kwa kufanya marekebisho madogo ya katiba, kwa sababu mmekataa katiba mpya, ili kuweza kuunda tume huru ya uchaguzi. Alafu ukifanya hayo marekebisho ya kikatiba ambayo yanazaa marekebisho ya kisheria ya kuwezesha kuwa na uchaguzi huru na haki, katika hayo marekebisho uchaguzi wa serikali za mitaa usisimamiwe tena na Wizara ya TAMISEMI na usitegemee kanuni zinazotungwa na waziri wa TAMISEMI, bali uchaguzi wa serikali ya mitaa usimamiwe na Tume Huru ya Uchaguzi, na watumishi wa kuusimamia uchaguzi huo isiwe wanateuliwa tu kwa nafasi zao kama watumishi wa umma, Watu huru waweze kuomba ngazi mbalimbali, waweze kupewa kazi ya kusimamia uchaguzi kwa haki. Tukawaambia hayo kwa njia nyingi sana. Kwenye mazungumzo wakayakataa. Tukajaribu njia nyingine wakayakataa. Nimekuja hapa Dodoma nyakati mbili kwa masuala haya ama tatu rasmi kabisa za vikao. Tumekuja kukaa kikao hapa kutoa maoni kuhusu miswada ya sheria mibovu walioleta bungeni, tukawaambia wakakataa. Tukawaambia hapa, nilikuja Dodoma hapa kupeleka maoni ya chama kuhusu maandalizi ya uchaguzi wa serikali za mitaa mbele ya Wizara ya TAMISEMI. Tulikutana pale ukumbi wa Hazina, wakakataa. Kwa wakakataa bungeni, wakakataa kwenye ukumbi wa Hazina. Kabla yake, wakati mazungumzo ya maridhiano yalipokuwa yanasuasua, nikaja hapa kukutana na waziri mkuu, nikaja ofisi ya waziri mkuu, tukawaambia kwamba mmepaswa mfanye haya, wakakataa. Kitendo chao cha kukataa hatua zote hizo kinathibitisha kwamba wana nia mbaya, wanajiandaa kwa mabaya. Sasa hayo waliyakataa wakati tunawaambia, wakajifungia wenyewe, wakatoa kanuni za uchaguzi wa serikali za mitaa zilizotolewa na waziri, kanuni mbovu, kanuni mbaya. Haitoshi, tarehe 15 mwezi wa 8, siku chache toka watupige viongozi, watushambulie, watubebe kule Mbeya, tarehe 11 na 12, wakaja hapa Dodoma, wakaita mkutano wa kuzindua tangazo la uchaguzi wa serikali za mitaa. Wakatoa tena ratiba mbaya mbovu ya uchaguzi, lakini sio ratiba tu peke yake, ratiba wakaiweka kwa umma. Siku ile tarehe 15 kuna kitu kingine yenyewe kibaya walikitoa, mwongozo wa uchaguzi wa serikali za mitaa, ambao nao una matatizo yake ndani yake. Tarehe 15 mwezi Agosti walivyotoa lile tangazo na mwongozo, kathibitisha bila ya shaka yoyote kwamba hawa wana dhamira ya kuiba uchaguzi kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Sasa pamoja na matatizo ya sheria, matatizo ya katiba, matatizo ya mwongozo, matatizo ya ratiba, matendo yao ya utekaji, uuaji. Tumesimama leo dakika moja ya ukimya kwa ajili ya Ali Mohamed Kibao, yanadhihirisha pamoja na maandalizi mabaya ya kikatiba, ya kisheria, ya kikanuni, ya mwongozo, ya ratiba, wanafanya vitendo vya kujaribu ama kutengeneza hofu kwa wananchi juu ya ushiriki katika mapambano ya kutafuta haki. Pamoja na kutengeneza hofu, wanafanya vile vile matendo ya kutuvuruga, ili leo tujiulize ametekwa yule, kesho tuko huku tunamzika huyu, ili tuache maandalizi ya uchaguzi. Kwa hiyo matendo yao yanadhihirisha vile vile kwamba wanajiandaa kuiba uchaguzi. Sasa kuna haki ambazo binadamu unaweza ukizikosa unaweza ukaishi tu kawaida tu, lakini kuna haki ambazo ukizikosa zinaondoa utu wako, uhai wako kwa kiwango ambacho haivumiliki. Haki ya kwanza kuu kuliko zote, haki ya mtu kuwa hai, haki ya kuishi. Serikali inayotuhumiwa kuteka, kutesa na kuua watu, uongozi wake haupaswi kuvumilika, unapaswa kuondolewa madarakani, ili tuishi tukijua tutaishi tukiwa hai, tutaishi kwa furaha, tutaishi kwa amani, tutaishi kwa haki. Haki kuu ya kwanza. Haki nyingine inayoambatana na hiyo ni haki ya kuwa huru.
Raia huru, unaweza kwenda unapotaka, huru, hujafungwa, hujatekwa, hujageuzwa mateka katika nchi yako kwamba unatembea kwa hofu. Haki ya kuwa huru. Haki hii hakuna mjadala. Wanachadema, lazima tushirikiane na wadau wote, tupambane kwa gharama yoyote kuhakikisha tunaendelea kuwa huru katika taifa letu. Sasa kuna haki nyingine nayo muhimu sana, kwa sababu si wote sisi tunaweza kwenda ndani ya bunge kujiwakilisha. Watanzania wote hatuwezi kwenda ndani ya bunge kujiwakilisha. Hatuwezi kwenda kwenye baraza la madiwani wote tukajiwakilisha. Hatuwezi kijiji kizima tukaongoza serikali ya kijiji muda wote. Tunaweza kuwa kwenye mikutano ya kijiji kwa awamu fulani fulani, lakini lazima kuwe na watu fulani wanafanya kazi kwa niaba yetu, watu ambao tunawapa mamlaka ya maisha yetu, ya maendeleo yetu, ya haki zetu. Sasa haki ya kuwachagua watu hao, haki ya kuamua nani atuongoze, sio haki inayotolewa kwa hisani na watawala. Ni haki yetu sisi, kwa sababu sisi watu ndio tunaamua nani atuongoze. Sasa watawala hawawezi kutufanya wafungwa wa kuitumia haki hiyo, kwa sababu wanatufunga na katiba mbovu, sheria mbovu, miongozo mibovu, ratiba mbovu. Hawawezi kutufanya mateka. Lazima tuidai haki hiyo, na mahali pa kuidai, kama tumeshadai kwa hizi njia nyingine, haki hiyo imecheleweshwa. Mahali pa kwenda kuidai kwenye sanduku la kura. Sasa mwingine atasema, naidai vipi kwenye sanduku la kura wakati ambapo sanduku lenyewe la kura sina hakika kama nitapiga kura nitakuwa na mgombea na kama kura yangu itakuwa halali, itahesabiwa, kwa sababu hamna tume huru. Wanaandaa maandalizi mabovu ya uchaguzi. Nataka nieleweke hapa. Uchaguzi wa kijiji na kitongoji na mtaa unafanyika kwenye kijiji, kwenye kitongoji, kwenye mtaa, na uchaguzi unaishia kwenye kijiji na kitongoji na mtaa. Hauko kama uchaguzi mkuu wa udiwani, ubunge na urais. Udiwani kura zitapigwa kwenye kituo, zitaenda kujumuishwa kwenye kituo na itatangazwa, baadaye itaenda kwenye kata. Ubunge itakupigwa kwenye kituo, itajumuishwa, baadaye zitakusanywa, matokeo yale yatakwenda kujumuishwa kwenye ngazi ya jimbo. Urais zitakusanywa kwenye kituo, zitakwenda kujumuishwa kwenye ngazi ya halmashauri, alafu zitapandishwa kura za majimbo, zitakwenda kujumuishwa kwenye kura za urais za taifa. Kuna mnyororo huo wa usimamizi na ukusanyaji wa matokeo na mchakato mzima wa kura. Uchaguzi wa vijiji na vitongoji, mambo yanamalizikia huko kwenye kijiji na mtaa, huko huko chini. Kwa sababu mambo yanamalizikia huko chini kwenye kijiji na mtaa, kila kijiji na kila mtaa, na uchaguzi uko siku moja, wana orodha zimebandikwa za wapiga kura. Nyinyi hamjaenda kujiandikisha, lakini wapiga kura mtawaona wapo. Halafu ni wapiga kura wa CCM peke yao. Kwa uchaguzi ukifika wanapiga kura peke yao. Kwa hiyo wanaweza na kuachia uchaguzi uwe huru na haki, kwamba pigeni kampeni, gombeeni, lakini kwa sababu hujajiandikisha hutapiga kura, mgombea wako atakuwa mpweke, atakosa kura. Ndio maana tumekuja kuwaambia haya mapema hadharani kwamba daftari la kudumu la wapiga kura halitumiki kwenye uchaguzi wa mtaa. Watu wataandikishwa upya tarehe 11 mpaka 20. Kwa kuanzia leo hapa Dodoma mjini, lazima muende kuwaelimisha wananchi, iwe ni kwenye mikutano ya hadhara, mikutano ya ndani, vijiweni, popote pale, kwenye vyombo vya usafiri wa umma, kwenye mitandao, Mwaombe na viongozi wa dini misikitini, makanisani watangaze kwamba tarehe 11 mpaka 20 Watanzania wote tukajiandikishe kwa wingi kweli kweli kwenye madaftari. Tukifanya hili, hiyo njama yao itakuwa imeshindwa. Na ili kudhibiti haya majina yaliyoandikwa na mabalozi wa CCM mitaani kwetu yasiingizwe kwenye daftari la wakazi, ni lazima kuanzia leo chama ngazi zote, wilaya, kata, jimbo, matawi, misingi, tushirikiane kuanza kuandaa mawakala kwenye kila kituo cha uandikishaji wa wapiga kura. Ili wakala akishakaa pale tarehe 11, ikifika jioni anafunga orodha ya tarehe 11 chini ili isiongezwe jina lolote la ziada, kwamba hii ndio tumeishia hapa leo, tumeishia namba hii na majina haya halali. Tarehe 12 wakala anafunga orodha. Tarehe 13, 14 mpaka 20 tunakuwa na orodha halali ya watu kwenye mtaa. Orodha feki wabaki nazo mabalozi wa CCM nyumbani kwao, zisizo na msaada wote kwao. Sasa hili ni jambo la haraka sana, mwenyekiti na uongozi wote. Leo ni tarehe 11, muda mchache umebaki, chini ya mwezi mmoja umebaki mpaka hiyo tarehe. Sasa kufanya mitaa yote 222 ya Dodoma ijue ujumbe huu, kata zote 41, sio kazi ya siku moja. Ndio maana nikasema tuyazungumze haya mapema sana, ili tuanze kujipanga mapema. Na nalosema kwenu Dodoma, nalisema kwa wilaya zote Tanzania, Tanganyika huko, Tanzania bara, ambapo uchaguzi wa vijiji, vitongoji na mitaa unafanyika kote, kila mahali. Wimbo wetu wana Chadema, pamoja na kuimba wimbo wa kutaka kuuliza Deo Soka yuko wapi na wenzake Jacob Mlai, Frank Mbise, Dionis Kipanya, waliopotezwa hao wako wapi, pamoja na kutaka hatua za uchunguzi huru juu ya mauaji ya kiongozi wetu ambaye wengine mnamfahamu, alikuja kwenu huku kwenye kazi, Ali Kibao, pamoja na maumivu yote, tuimbe vile vile wimbo huu wa kujiandikisha, kujiandikisha tarehe 11 mpaka 20 Oktoba, ili malengo yetu yaendelee pale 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 mpaka tufanikiwe. Tutashinda, naamini. Tusiogope na tushirikiane kwenye majukumu haya. Tusiogope, tusimame na tushirikiane kwenye majukumu haya. Majukumu haya ni mazito, ni makubwa, ni ya muhimu, ni ya haraka, kwa sababu yanahusu uhai wetu, yanahusu vile vile maisha yetu. Lakini tumie fursa hii vile vile ya mazungumzo ya hapa Dodoma, kwa sababu najua Wizara ya TAMISEMI ofisi yake iko hapa Dodoma, kutaka vile vile waziri wa TAMISEMI atoe majibu kwa umma kutokana na ratiba mbaya aliyoitangaza na kutokana na mwongozo mbovu aliyoutoa. Yako mengi yanatakiwa kuyatolea majibu, lakini haya mawili ni kipaumbele cha haraka zaidi. La kwanza, kwa mujibu wa ratiba hii ya uchaguzi, wamesema uchukuaji fomu kwa ratiba iliyotangazwa na waziri ni siku moja tu, tarehe 1 Novemba, lakini kurudisha fomu ni tarehe 1 mpaka 7 Novemba. Alafu uteuzi wa wagombea ni tarehe 8 Novemba. Yaani unarudisha fomu kwa wiki nzima, siku yoyote ile, kuanzia tarehe 1 mpaka tarehe 7. Lakini kuchukua fomu ni siku moja tu, tarehe 1 Novemba. Sisi tunaamini wameweka siku moja kwa makusudi, Yaani kwa hapa Dodoma mitaa 222, kila mtaa una wagombea 6. Zidisha 222 mara 6, nadhani ni 1332. Yaani hawa 1332 ni wagombea wa Chadema peke yake. Alafu zidisha mara 19, utapata kama vyama vyote vikisimamishwa wagombea 25,000. Kwa wagombea 25,000 wachukue fomu tarehe 1 Novemba peke yake. Haileti mantiki na inaashiria nia mbaya. Na nia mbaya yenyewe ni nini? Iwe tarehe 1 peke yake, ili wa CCM awai achukue fomu asubuhi, alafu mtendaji afunge ofisi, alafu akimbie, alafu abaki wa CCM peke yake. Umeelewa eh? Sasa hatuingii kwenye huo mtego. Kwanza waziri atoe majibu. Sababu jambo hili tulishafanya mazungumzo na serikali. Serikali sasa itoe majibu. Na majibu tunayotaka sio majibu ya pembeni. Maanake wanajaribu kwanza kuambia watu wetu, unajua hii tumeliachia halmashauri. Baadhi ya halmashauri zimekwishaanza kufikiria kwamba uchukuaji fomu huo wiki moja. Kwa mfano halmashauri ya Dodoma uchukuaji fomu unaweza ukawa siku moja. Hili jambo haliwezi kuwa la halmashauri kwa halmashauri. Kwa sababu tarehe 1 Novemba ilitangazwa na ratiba ya waziri. Waziri anatakiwa kutoa ratiba nyingine yenye kuonyesha uchukuaji fomu ni wiki nzima, sio siku moja. Sasa kama watabakiza siku moja hii tarehe 1 Novemba, na yenyewe kuna namna ya kupambana, ya kukabiliana nayo, wasifunge ofisi na watu wetu wateuliwe. Sasa tutakabiliana nayo namna gani? Tutajipangaje? Haya ni mafunzo ya ndani. Tumeshaelewa, lakini kwa sasa nataka tu kauli ya waziri. Kwa hiyo jambo moja, waziri aitoe kauli. La pili ambalo waziri aitoe kauli, katika mwongozo uliozinduliwa na waziri hapa Dodoma tarehe 15 mwezi wa 8 mwaka 2024, mwongozo ule ambao waliuita kwamba huu mwongozo unafafanua tu kanuni, yaani ni kitu kidogo tu kinafafanua kanuni na kuvirahisishia vyama kuelewa kuhusu kanuni. Alafu ndani ya mwongozo wameingiza masharti ambayo hata kwenye zile kanuni mbovu alizotunga waziri hayapo. Makubwa mawili, moja, wameingiza kwenye mwongozo kwamba mgombea anatakiwa kudhaminiwa na ngazi ya chini kabisa ya chama chake, kutambulishwa na kudhaminiwa. Yaani kwa mfano sisi ngazi ya chini ni msingi, si ndio? Alafu inafuata ngazi ya tawi, si ndio? Sasa nyinyi mko mtaa hapa, mnafanya uchaguzi wa mtaa. Mtaa kikatiba ya Chadema, mtaa uko kwenye ngazi ya tawi, si ndio? Na uteuzi wa awali unafanywa kwenye tawi, uthibitishaji wa uteuzi unafanywa kwenye kata, ndio mgombea anakuwa halali. Sasa kwa mwongozo huo wa waziri, yaani wanataka eti mgombea wa Chadema adhaminiwe na kutambulishwa na ngazi ya msingi, ngazi ambayo haihusiki kabisa, haihusiki, sio ngazi ya uchaguzi wa mtaa wala wa kijiji, kwa sababu mtaa, kijiji kwa katiba ya Chadema wako kwenye ngazi ya tawi, ndio wanapoanzia, na sio hata mamlaka ya uteuzi. Sasa kwa katiba ya Chadema uteuzi unafanywa na kata. Kwa hiyo kata zipore haki ya kutambulisha na kudhamini wagombea, mitaa ipore haki ya matawi kutambulisha na kudhamini wagombea. Hiyo kitu kiko sawa? Wanakifanya kwa makusudi ili kutuvuruga, ili baadaye waengue wagombea wasema nyie mmekosea, nyie labda mmedhaminiwa na hii. Ukidhaminiwa na msingi wanakwambia katiba ya chama chako inasema tawi na kata. Ukidhaminiwa kata wanasema ngazi ya chini aliyosema waziri ni msingi, umedhaminiwa na juu. Alafu waanze kuwa na mazingira ya kuenguengua wagombea kwa sababu zisizo na msingi. Alafu wameingiza mgogoro mwingine zaidi humo. Wamesema kukitokea kuna wagombea wawili wa wenyekiti, eti mgombea atakayetambuliwa na wao ni mgombea aliyedhaminiwa na ngazi ya chini zaidi. Yaani kwenye mtaa wako ukiwa na wagombea wawili kwamba wote wanajidai ni wagombea wa Chadema, kwa mwongozo wa waziri ni kwamba kata haiwezi kusema kwamba huyu ndio mgombea wetu halali. Tawi haliwezi kusema kwamba huyu ndio mgombea wetu halali. Wilaya haiwezi kusema huyu ndio mgombea wetu halali. Mkoa hauwezi, kanda haiwezi, hata katibu mkuu, mamlaka ya juu zaidi ya kiutendaji ya chama, haiwezi kusema pale Dodoma mjini kuna mgogoro, sisi tunamtambua huyu ndio mgombea wetu.
Huo mwongozo uko sawa? Ovyo kabisa. Una nia mbaya ili nini? Sehemu kama hii Dodoma mjini ambayo makao makuu ya CCM yapo, makao makuu ya bunge yapo, idara ya usalama wa taifa imesambaa huko, hata humu ndani wengine wamo, pengine wanafuatilia, wana rekodi. Kwa shirikiane kwenye hujuma, wafoji wagombea feki. Alafu wale wagombea feki ndio hawatambue kuwa wagombea halali. Alafu chama kikisema mgombea wetu tumemtoa ni huyu, wao walazimisha kama huyu aliyepigiwa muhuri wa kufoji wa ngazi ya chini kabisa ndio halali. Hii ni sawa sawa hii? Sio sawa, tumewaambia. Tumeambia wizara zote zinazohusika, tunachotaka ni majibu, na majibu hayo yatolewe hadharani ili kusiwe na utata juu ya masuala haya ya udhamini. Na sisi tunacho ni ngazi zetu za kikatiba za chama zenye mamlaka kuhusu uteuzi na uthibitishaji wa wagombea ziheshimiwe na ziachiwe hayo mamlaka. Chama ndio kiamue kumtambulisha mgombea. Na hiki kinachotaka kinalindwa na kanuni, pamoja na ubovu wa kanuni kwenye eneo hili. Kanuni tu imesema mgombea adhaminiwe na chama. Kanuni hazijataja ngazi. Mgogoro umezushwa na waziri kwa mwongozo mbovu uliotolewa unaokiuka hata kanuni zenyewe za uchaguzi. Hili vyombo vya habari haya mawili, vyombo vya habari, mtafuteni waziri wa TAMISEMI Mchengerwa ayatolee kauli. Na kwa hili specific la kanda ya kati ambalo katibu umelieleza la mgongano kati ya ratiba ya tume ya uchaguzi na ratiba ya TAMISEMI kuhusu tarehe za uandikishaji kanda ya kati, liandikie barua rasmi, liandikie barua kwa waziri wa TAMISEMI, liandikie barua kwa Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Na kwa kuwa uchaguzi wa serikali za mitaa tarehe ya uandikishaji ni moja nchi nzima, wakati uchaguzi uandikishaji kwa ajili ya uchaguzi mkuu, uboreshaji wa daftari, tarehe zinatofautiana tofautiana na zinakwenda mpaka mwezi Machi mwaka 2025. Hakuna sababu na uharaka wowote wa kutengeneza mkorogo kwa wananchi, kuchanganya madaftari mawili kwa wakati mmoja. 11 mpaka 20 Oktoba iachwe kwa ajili ya uchaguzi wa serikali za mitaa peke yake, ili kutowachanganya wananchi. Kwa hili liandikie barua, liandikie barua, kwa sababu ofisi yetu ya kanda ya kati sio tu ofisi ya kawaida ya kanda, bali pia ni mwenyeji wa ofisi ya katibu mkuu hapa Dodoma. Huwa naitaga Dodoma Capital Office. Kuandikeni na mlete nakala kwa katibu mkuu ili tuzitumie hizo nakala kwa ajili ya ufuatiliaji mwingine. Waheshimiwa, nisisitize tu nikihitimisha hii sehemu ya kwanza, tarehe mbili muhimu. Tarehe 16 mwezi Septemba mwaka 2024, kila mmoja apate tangazo la majina na mipaka ya mtaa wake au kijiji chake au kitongoji chake. Pili, tarehe muhimu sana, tarehe 11 mwezi Novemba mwaka 2020, tarehe 11 mpaka 20 mwezi Oktoba, 11 mpaka 20 mwezi Oktoba, uandikishaji wa wapiga kura kwenye mitaa na vijiji na vitongoji. Kila mwananchi ajue kwamba daftari la kudumu la wapiga kura halitatumika kwenye uchaguzi wa vijiji, vitongoji na mitaa. Kila mwananchi atatakiwa kujiandikisha upya kabisa katika orodha ya wakazi wa mtaa kwenye mtaa wake.